Na jambo la kina mama, lakini lazima tuwaite kina baba pia wajazie. Lakini kwa wazee tumepata pure wazee, yani wale wahusika. Kwa hiyo mimi kama katibu wa mkoa nasikia fahari kwa hilo, lakini pia ni washukuru kwa sababu asiyeshukuru kwa kidogo hawezi kushukuru. Kwanza ni washukuru kwa kuitikia wito, ni washukuru kwa uvumilivu wenu. Mimi nimefika hapa tokea saa 1, mwenezi amewahi kidogo, saa 12 yeye alikuwepo hapa, lakini kuna wazee hapa tumewapokea saa 3, saa 4, saa 5, mpaka sasa wapo na hawajakwambia muda, hawajakwambia njaa, hawajakwambia tunachelewa. Hii ni tofauti na tukikutana na rika la vijana, hii ni tofauti tukikutana na ngome ya wanawake. Kwa hiyo nawashukuru sana wazee wangu, lakini nawashukuru kwa zawadi kubwa ya fimbo, na nilikuwa nagongesha hapo na mwenyekiti, fimbo yangu nzito kidogo, kwa sababu nilipogusa kidogo yake akayumba kidogo, akapepesuka. Kwa hiyo nikajua yangu ni nzito kwa sababu katibu natembea sehemu nyingi, na mimi nitaitumia hii fimbo kumchapa sawa sawa Chalamila mpaka akili mkae sawa. Na mwenyekiti amenong'oneza pale kwamba na yeye ana zawadi kwa wazee. Kwa hiyo akija na yeye atasema zawadi yake. Leo ni siku ya wazee wa mkoa wa Dar es Salaam, ambao tarehe 1 mwezi wa 10 wazee wanaazimisha maazimisho dunia nzima, na chama taifa kinaazimisha maazimisho haya Selous. Lakini sisi kama mkoa wa Dar es Salaam tukaona hapana, hii siku isipite hivi hivi, basi wazee wetu wakutane wa mkoa, tujadiliane, tuzungumze na tukumbushane yale ambayo tunapaswa kukumbushana kutoka kwa wazee wetu. Na nikampa wazo mwenyekiti, ameniambia na amelipokea. Tarehe 1 wazee watafanya jambo la kijamii, watafikiria kwenda kuwatembelea wazee wasiojiweza ama watoto yatima, kufanya mahitaji mbalimbali. ACT Wazalendo. Kwa hiyo kwanza niwapongeze kamati ya uongozi ya ngome ya mkoa wa Dar es Salaam. Tokea jana tulikuwa tunakimbizana, na kwa kweli nimpongeze sana mwenyekiti. Niliachana naye jana usiku saa 6. Saa 6 usiku jana nimeachana naye na pikipiki yake. Zote katika kulifanya jambo hili angalau liwe na taswira nzuri ya mkoa, wazee wetu wapendeze na ionekane mkoa wa Dar es Salaam ngome ya wazee ipo. Katibu ametupitisha hapa kwenye ripoti. Mimi kama mtendaji nimepokea changamoto. Amezungumza mtandao wa chama wa wazee hauko sawa, na hii niliseme sio wa chama tu, sio kwa wazee, hata chama tunapambana katika hali hiyo kuweka mambo sawa. Kwa hiyo tutasaidiana, tutatembea pamoja ili ngome ya wazee ya mkoa wa Dar es Salaam, ngome ya wazee ya ACT Wazalendo iwe ina hadhi kweli ya mkoa wa Dar es Salaam. Mimi nitawakumbusha jambo moja. Wakati tunapata uhuru, vikao vingi vilifanyika hapa Mikumi, hapa tulipo, kata hii ambayo tupo. Na Bwana Nyerere alikuwa anatoka zake Pugu, anakuja huku kukutana na wazee wa Dar es Salaam. Alikuwa anakuja kukutana na wazee wa Dar es Salaam, sio vijana wala sio wafanyabiashara. Alikuwa anakuja kukutana na wazee wa Dar es Salaam, wakina Dulsex, Abdul Sex, wakina Chaulembo. Kuna wazee ambao walimshonea Bwana Nyerere suti, mzee Osman. Kwa mara ya kwanza Nyerere alikuwa anavaa kanjunju vile vimbwaga vile. Wazee wa Dar es Salaam wakamwambia huo sio ungwana, sio ustaarabu, hili sio vazi la star kwa kiongozi.
Nyerere akashonewa suti, kaunta suti kwa mara ya kwanza na wazee wa Dar es Salaam hapa kata hii tuliopo, jimbo hili la Kinondoni. Kwa hiyo ni ngumu sana kutofautisha wazee na harakati za uhuru. Unapozungumzia uhuru wa taifa letu, basi ni lazima uwazungumzie wazee, kwa sababu kwa asilimia kubwa mchango wao ni mkubwa ambao ulipelekea sisi tupate uhuru. Bwana Nyerere kwenye kitabu chake cha uongozi kuna simulizi analitoa. Siku moja wazee walimpigisha fungo tatu kavu. Walipompigisha ile fungo akawa anasikia kichwa kinamuuma, anadai panado. Wazee wakamwambia wewe sio kichwa, wakampa chakula. Afu akamuuliza kichwa kinauma? Akasema kimepona. Kwa hiyo wazee wetu walishiriki katika ukombozi wa taifa letu, walishiriki. Na sisi leo ACT Wazalendo mkoa wa Dar es Salaam tunawaomba sana wazee wetu, tunawaomba sana, tunawaomba sana mshiriki katika ukombozi wa kumtoa CCM madarakani. Wazee wetu walifahamu na walitambua jitihada za mkoloni. Mkoloni alikuwa anatujengea barabara, mkoloni alikuwa anasomesha, mkoloni alikuwa anatoa huduma ya afya. Lakini wazee walijua kwamba huyu mkoloni hatokani na sisi, na sababu watokani na sisi hayafanyi tunayoyataka sisi. Wazee walijua uhuru sio barabara, uhuru sio hospitali, uhuru sio majengo, uhuru ni uamuzi wa kujiamulia, wa kujipangia. Wazee walijua wanachokipambania, kipigania ni kwa ajili yetu sisi leo akina Kamugisha. Wazee walipambana kumtoa mkoloni madarakani. Leo wazee wangu, tunaye mkoloni CCM. Mkoloni mbaya sana, kwa sababu ni mkoloni ambaye tuna undugu naye, tunalala naye, maana tumejamiana kiundugu, baba mdogo, mama mdogo, shangazi. Mkoloni ambaye ukiamka asubuhi unamuona jirani yako anagonda la CCM. Mkoloni ambaye mawifi na mashemeji wapo humo. Mkoloni huyu ni mbaya. Mkoloni huyu ni mbaya kwa sababu ni ndugu atujuae anayetula na kutumaliza. Ni heri mkoloni yule mweupe, ni heri mkoloni yule mweupe, sio huyu wa kijani. Tunawaomba sana wazee wetu, kama walivyofanya nyakati zile wazee, kama walivyofanya kipindi kile wazee, walimshtakia Mungu, walimshtakia Mungu. Sisi tunawaomba wazee mumshtakie Mungu. Tunaamini sauti zenu zinafika haraka kuliko zetu vijana. Leo vijana wanatekwa kwenye taifa. Leo taifa limekuwa iza. Leo watu wanachukuliwa mchana kweupe. Leo haki ya msingi ya maandamano ya kikatiba inakandamizwa kwa nguvu ya majeshi. Jeshi ambalo kuna ndugu zetu, kuna dada zetu, kuna mama zetu, kuna baba zetu. Jeshi hili ni baya zaidi kuliko jeshi ya yule mkoloni. Tunawaomba wazee wetu wa Dar es Salaam, sisi vijana wenu tunapambana kwenye majukwaa, tunapambana kwenye mitaa, tunapaza sauti, tunajitoa. Nyie mpambane na kumlilia Mungu, na kwenu hili ni jepesi sana, na kwenu linawezekana. ACT Wazalendo, taifa la wote, maslahi ya wote. Kwa hayo machache, Mimi nichukue fursa hii nimkaribishe mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye ndio mgeni rasmi azungumze na wazee wa Dar es Salaam. Mwenyekiti, karibu sana.